Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Gari ya mafuta ilipata ajali. Ajali yale mafuta yalikuwa yanatiririka kwenye mfereji, moto ukawaka. Ilikuwa ni dhahma ya kimataifa. Lakini kwa kuwa Mungu si Athmani, lakini Mungu ni mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu alionyesha rehema zake, aliweza kunusuru vifo. Hapakupatikana vifo na ule moto haukwenda kwenye makazi ya watu. Lakini kikubwa na cha ajabu mno, watu wote hapa waliondoka. Hakuna aliyopata bahati hata ya kufunga fremu yake ya duka. Lakini walivyokimbia wamerudi, kila kitu walikuta kiko salama. Na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini tukio hilo halikuwaacha sawasawa wajasiriamali, hususan watu wa bodaboda. Wenzetu walipata dhahma, bodaboda mbili ziliungua na kuteketea. Ziko pale scraper zake tutaziona na utakwenda kupiga picha pale, wakiwepo na vijana wetu wa bodaboda. Ulikuwa safari wewe, wasaidizi wako wakakueleza ama tukakueleza kuna tukio limefanyika sehemu fulani. Kama kiongozi wa wananchi uliuliza tu, vipi serikali ilikuja? Tukakwambia kweli serikali ilikuja. Serikali ya mkoa ilikuja, serikali ya wilaya ilikuja, serikali ya kata ilikuja na serikali ya mtaa ilikuwepo. Chama pia kilikuja, Chama cha Mapinduzi. Na wale wenzetu pia marafiki walikuja. Akasema kama ndivyo basi mimi kiongozi wa wananchi wacha nami nije. Mheshimiwa mbunge ulikuja, ukatembelea, lakini uliguswa sana kwa ule uharibifu wa pikipiki na uliahidi kwamba utawasaidia wale vijana kwa zile pikipiki mbili zilizoteketea, na leo unakuja kutimiza hapa. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini leo amekuja mahususi kwa ajili ya kuwapa pole, kuwafariji na kutoa zile pikipiki kwa wale ambao aliwaahidi atawapa. Hayo ni maono, huo ni wito, sio vitu vya kawaida. Na ikumbukwe, sio hela ya mfuko wa jimbo, ni fedha ya kwake mwenyewe, amewiwa na ameguswa kama binadamu wa kawaida. Sasa mengine tuyaache basi, manake wapo wengine wataona rahisi sana. Sasa atafanyaje wakati yeye ni waziri? Kuna mawaziri wangapi kwake? Haya mambo yanahitaji moyo. Uongo kweli? Haya mambo yanahitaji moyo, kwa sababu siku zote kutoa ni moyo, si utajiri. Basi muongezeni makofi mengi sana.
Na hamtapata mbunge mwingine kama huyu. Na ndio maana rais akamwona nafaa na anatosha, akaamua kumpa nafasi ya uwaziri wa uwekezaji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anafanya kazi ya kutosha na ya kutukuka. Ameona wananchi walioathirika, akaona ni vyema aingie mfukoni awawezeshe ili waweze kuendelea maisha ya kawaida. Ninaamini Mungu atambariki na sisi wengine tutaendelea kumwombea kwa Mungu aendelee kuwepo. Mimi nampenda sana kwa sababu jimbo zima, kila kona yupo, kila upande yupo. Akisikia tatizo anakwenda. Mimi nampongeza kwa hilo. Na naomba wananchi wa Ubungo, mimi nawaambia simtetei, namsemea ya ukweli. Na ninyi wenyewe mnaona mumsemea ya kweli. Haya mambo msikie kuyaona tu, lakini yakikutokea wewe utajuta kuzaliwa. Sasa mbunge wetu aliona umuhimu wa kuleta pikipiki kwa hawa vijana wawili waliopoteza ajira. Naamini ajira zao zinaendelea, familia kule nyumbani zitaendelea kuishi kawaida. Na hii pikipiki sio mkopo, kaamua kuwasaidia watu wa jimbo lake. Na ndio namna ya viongozi tunaowataka wawe viongozi kutumia wananchi. Wananchi wote wa Ubungo, naombeni. Naombeni tena, narudia. Mimi naitwa Robert Elias Mbowe, maarufu Shosho. Shosho maana yake ni kwamba kuwajibika kwetu sisi ni kuwakimbilia wananchi. Mimi nilipoingia nimwambia mheshimiwa mbunge, bado muda mwingi ukiwa kwenye ofisini kwako, ukisikia tatizo kimbilia jimboni kwako. Na haya mambo anayafanya kwa sababu sisi tumesema hatutakaa ofisini.
Niseme mambo machache sana. Huu sio mkutano wa kawaida, wala sijaja leo kuzungumzia habari za barabara, kituo cha polisi au nini. Nimekuja kwa tukio maalumu hili. Moja, nichukue nafasi hii Kuwaleteni salamu za pole nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama msaidizi wake na mbunge wa jimbo hili nilimtaarifu leo kwamba nitapita pale kwenda kuwapa pole wananchi na kuwasaidia kidogo kile ambacho kanaweza. Kwa alinituma niwapeni salamu nyingi sana za pole. Poleni sana wananchi wa Kibo. Jambo la pili, nilikuja juzi hapa kuwapeni pole. Sisi kama Watanzania, kama Waafrika, ni kawaida yetu pale ambapo mwenzako hufikwa na magumu, hatua ya kwanza ni kufika kumfariji, si ndivyo tulivyo? Unampa pole. Na nilikuja juzi nikawapa pole na viongozi wenzangu walitangulia, wa serikali na wa chama na wa vyama vingine, walifika hapa kuwapeni pole. Ni katika utamaduni wetu wa kawaida kama Watanzania, kama Waafrika. Kwa hivyo nirudie tena kuwapeni pole nyingi sana. Lakini niungane na mwenyekiti wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo aliweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu kwa kweli jambo la msingi ni uhai. Uhai ndio haurudishiki, lakini mambo ya mali haya ni swala la muda, yanatafutika na yanapatikana. Kwa hivyo hata haya mali zikiongea tunasikitika, lakini ukweli ni kwamba mali huwa zinatafutwa zinapatikana, lakini uhai hawezi kurudi. Kwa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuokoa uhai wa wananchi wa eneo hili la Kibo, kwa sababu tunafahamu kuna maeneo mengine tukio kama lilitokea wananchi walifariki, kweli au sio kweli? Kwa hivyo sisi tuna haki na tuna wajibu wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuokoa roho za wananchi wetu katika eneo hili la Kibo. Lakini jambo la nne ni kwamba pamoja na kutoa pole, ni utamaduni wetu pia kwamba pale ambapo kuna uwezekano kupunguza kidogo maumivu ya mwenzako ambaye amefikwa na makubwa. Hata mtu akiugua unaweza kumpelekea juisi, matunda kidogo, unampelekea kanga kumfunika. Kwa unapofikwa na majanga, hatua ya kwanza ni pole, lakini ya pili, kama kuna uwezekano wa kupunguza makali ya mwenzako kidogo, napunguza. Ndivyo ambavyo juzi nilipita hapa nikakutana na kijana pale, yeye ni mtu wa chips, anakaanga chips. Akasema viazi vyangu vyote nilivyonunua vilichukuliwa. Nikamwambia kwani viazi ni shilingi ngapi? Akasema shilingi 60,000. Nikamwambia haya, mimi nakuchangia 40, nunua viazi. Nikapita sehemu nyingine, si mama naye alikuwa anauza si kitu gani. Yote hiyo ni katika kusaidia kupunguza makali mwenzako kidogo, umpunguzie machungu. Ni utamaduni wa kawaida wa Afrika na wa Kitanzania. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba tumekuja hapa kufanya siasa. Siasa tunafanya kila siku. Wala sio lazima nije hapa kufanya siasa, hizo tunazifanya tu. Ningekuja kufanya siasa hapa ningewasimulia mambo yetu, tumejenga barabara, kituo cha polisi, sio nini, mambo chungu zima ya siasa. Lakini kwa kweli leo ni hayo tu mawili, pole na kuchangia kidogo kupunguza maumivu. Basi. Kwa hivyo kitu ambacho nimefanya kwa jinsi ambavyo Mungu alinijalia siku ile, baada ya kuwachangia changia kina mama viazi, lakini kuna vijana wawili ambao kwa kweli nilipoona pikipiki zao ilinigusa sana. Pikipiki zimeungua kabisa. Na hawa vijana hawana cha bima wala nini. Maana pikipiki ikiungua imetoka, na sijui kama ni pikipiki zao ama wamepewa. Kwa hiyo nikasema Mungu alivyoniongoza, nikatoa ahadi ya kuwanunulia pikipiki mbili angalau zilipo used, ili maisha yao yafanye nini, yaendelee, si ndio? Kwa hivyo nimekuja leo, ahadi ukishatoa kama kiongozi ni muhimu, kwa sababu nilitoa mbele za watu. Mwenyekiti wangu huyu ni mjanja sana, huwa hana dogo. Nikamwambia mwenyekiti, umeandaa mkutano tena? Mimi nilijua tunakuja kukabidhi pikipiki tuondoke zetu. Kwa hiyo mwenyekiti wangu huyu huwa hana dogo, mambo yake ni makubwa, ni mwenyekiti kwa kweli, anafanya kazi kubwa sana. Na mimi sijajua kama atagombea tena ama hagombei, mimi sijajua. Lakini kama atagombea tena, huyu namuombea kula haraka iwezekanavyo. Hata kama watasema mbunge ameanza kampeni mapema, shauri zao. Sasa nitafanyaje sasa? Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo kwa kweli mwenyekiti, mimi nikupongeze, ubarikiwe sana, kwa sababu kila jambo ambalo linatokea hapa lazima anishirikishe, liwe baya liwe jema. Kwa hiyo hili ambalo lilipotokea mara moja akanipigia simu, na mimi nilikuwa wapi? Nikamwambia poleni sana Wasalimie wananchi na mimi nitafika kuja kuwapa pole. Kwa hiyo mwenyekiti, nakushukuru sana kwa sababu angeweza kukaa kimya tu. Kwa hiyo tuna mwenyekiti ambaye tuna ushirikiano mzuri sana. Sasa mambo mawili ya kufanya. Nimeona kwenye taarifa ambayo mmeandika hapa, tunazungumzia takriban shilingi milioni 24 laki saba kumi na saba na shilingi 500. Ndiyo hasara ambayo imepatikana hapa. Mimi nitafanya mambo mawili kwenye kusaidia kwenye hili. Jambo la kwanza, tutawakabidhi vijana hawa pikipiki hizi leo ili maisha yao yafanye nini? Yaendelee. Jambo la pili, nitawatafutieni mwanasheria ili ile gari iliyoungua ina bima, ili mwanasheria aje hapa awasaidie wananchi kudai bima. Ile gari lazima italipwa bima yenyewe na hasara iliyosababisha, ili hiyo bima isaidie kurudisha, kupunguza makali ya wananchi. Kwa hiyo mimi msaada wangu, hilo ni jambo ambalo linahitaji sheria. Na hizi bima kama hakuna mwanasheria umeliwa hivyo. Lakini wamekata bima, lazima wasaidie. Kwa hiyo utaweka mwanasheria aje hapa afanye tathmini ili awasaidie wananchi hao kwa kuongoza mwenyekiti waende kupambana kudai nini? Bima. Hapo vipi? Kwa hiyo haya ndio mawili ambayo mimi nitasaidia. Hili la pikipiki na bima. Mmeandika barua yenu kwa manispaa, tutajua halmashauri pia itafanya nini. Lakini mimi kama mbunge, hizo ndio hatua mbili ambazo nitazichukua. Sasa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.